Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema bwana, tuko katika ardhi ya Mauno na leo mashallah, mambo ni mazuri hapa. Tuko na viongozi wangu hapa, niko na wazee wangu na niko na mashehe wa kata, nikiwa na Sheikh Idi Zambia, chuma hichi ambacho kimetoka katika ardhi ya Ihari, ndani ya Busi hiyo. Lakini tunaye hapa Sheikh Suleiman ambaye yeye ndio shekhe wa kata ya hii kata ya Bumbuta, na tuko katika kijiji chake hichi cha Mauno. Lakini mwishoni hapa ninaye ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Kariu mwamba huyu, Sheikh Adam Ndaja, Sheikh Adam Wandaja, chuma hichi ambacho kiko pale katika ardhi ya Bambare. Bwana, leo tunaweza kujifunza mambo mengi sana na tunasema tuko katika ardhi hii ya Mauno nikiwa shekhe wangu Sheikh Idi Zambia. Leo tumekutana hapa, kwanza wasalimie wapenzi watazamaji ambao wanakutazama kwa wakati huu, ujitambulishe wewe ni nani, majina yako kamilifu na unatokea wapi, kisha utueleze walau basi kwa maneno mukhtasar, utueleze faida ambako tunakwenda katika kipengele cha Ramadhani. Tafadhali.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa majina naitwa Sheikh Idi ibn Uthmani, ni shekhe wa kata ya Busi.
Mashallah.
Allahu akbar.
Toyib, toyib.
Tumesimama hapa na tulikuwa tunamstiri bibi yetu wengine, lakini pia tukumbuke baada ya kumstiri huyu kinachofuatia ni sisi.
Allahu akbar.
Tuna maandalizi gani kwa ajili ya kesho? Allahu akbar, kwa haraka haraka.
La ilaha illallah.
Na hapo mbele kuna mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, shahru alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao ndio mwezi imeteremshwa Quran, na inafaa tukithirisha kunini?
Naam, naam, naam. Allah.
Kuisoma Qurani. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Pia vile vile kwa mukhtasari ya maneno haya, kinachofuatia sisi ni wapenzi wa Mtume, na itabidi kwamba tumueleze nani Mtume huyu ni nani, sera yake
Allahumma salli alayhi. Allah. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji, Babu Salaam Online TV, tumemsikia ni mwamba huyu Sheikh Idi Zambia, ni chuma hichi ambacho kiko katika ardhi ya Busi. Ni moja katika watu mahiri sana. Yaani ni watu katika watu ambao wamejitolea maisha yao kwa ajili ya kumtukuza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Na haya ninayozungumza si kana kwamba nabahatisha, twende moja kwa moja ukajisikilizie mwenyewe kwa mwamba. Sheikh Idi, tafadhali.
Wama hawa al-gharu min khairin wa min karamin,
Allah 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 Allah.
wama hawa al-gharu min khairin wa min karamin, wa kullu tarf min al-kuffari anhu ami.
Allah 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 Allah. Allahumma salli Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim. Fasidqu fil ghari wa siddiqu lam yarimai.
Allahumma salli alayhi.
Fasidqu fil ghari wa siddiqu lam yarima, wa hum yaqulun ma bil ghari min arimi.
Allah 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 Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli. Dhannu al-hamama wa dhannu al-ankabut alayhi.
Allahumma salli alayhi. Allahumma salli alayhi.
Dhannu al-hamama wa dhannu al-ankabut ala khairil bariyat lam tansuj wa lam tahmi. Allahumma al-fayzu man salla Ala habibi sayyidina Muhammad.
Salli wa sallim alayhi. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, ni mambo burudani kabisa hii, na naamini sasa unakwenda kumwamini Shekhe Idi Zambia ni chuma hichi hapa hapa, na amegusia tu, hajatesi mitambo, maana hapa na ametesi mitambo tu, hajafanya kazi yake. Shekhe Idi, kwa neno la mwisho ambao wanakutazama na hasa watu wa Busi na ambao wako nje ya Busi lakini wazao wa Busi, unawaambiaje na wito wako hasa katika kipengele hichi ambacho tunakwenda katika mfungo wa Ramadhani?
Mimi ninachoeleza watu wa Busi na watu wa sehemu zingine ni umoja.
Umoja.
Kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu wala msiachane.
Jalla jalalu, Allah wala tafarrakum. Tayyib. Allah.
Kwa haya machache tena mimi sina ziada.
Tayyib. Asante sana. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema bwana tuko katika ardhi ya Mauno na hapa niko na wazee wangu miamba hii wazee. Nikisema wazee unaamini hata wewe mwenyewe unaona kwamba niko na wazee, lakini bwana vita zao sio za mchezo. Ukitaka kuburudika njoo bwana Kondoa. Kondoa si vijana tu, mpaka wazee wapo, mpaka wazee wa Mware. Lazima utambue hiyo ndio lugha ya Kikuraishi huku. Niko na Sheikh Adam Wandaja. Sheikh Adam, tuna muda mrefu kidogo hatujaonana na wewe, na hasa wapenzi ambao wanakutazama.
Naam.
Hebu wasalimie kidogo kwanza, alafu tupigie yale makamati yetu walau dakika mbili.
Tayyib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, ndugu wapenzi waumini wa dunia, duniani, tuko hapa, tulikuwa kwenye msiba na tumekutana na ndugu yetu.
Naam. Tayyib.
Alhamdulillah, hili tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumaliza msiba.
Allah. Mashallah.
Sasa hivi tumo hapa kwa ajili ya kutabaruku na maneno ya Allah, kwa sababu mimi binafsi kwa jina na nirudie tena, pengine nilisema wengine hawakunisikia, ninaitwa Adam, Mzee Adamu Abdalla Wandaja.
Tayyib. Ndio. Wandaja. Allah.
Mashallah.
Tayyib.
Kazi kubwa yangu mimi nilisema kwa Allah, mwisho wangu wa uzee uwe mwisho mwema.
Allahu akbar.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Miaka mingapi Sheikh?
Sasa hivi nimezaliwa 1055, nina 70 inawezekana na kitu hivi.
Allah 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 Allah.
Na miaka 70 na kitu.
Mashaallah.
Ukifanya mahesabu kwenye 1055, hebu shekhe tufanyie mahesabu hapo.
Mashaallah. Tayyib, twende kazi.
Inshallah.
Twende kazi.
Alhamdulillah. Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tayyib, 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 tayyib.
Bismillahir rahmanir rahim.
Tayyib, tayyib, tayyib.
Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an
Allah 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 Allah. Tayyib.
khashi'an khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun.
Allah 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 Allah
Sadaqallahul aliyyul azim.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, shukran sana ndugu zangu wapenzi watazamaji ambao tunaendelea kustafidi hapa tukisema tukiwa katika ardhi hii ya Mauno, na unaelewa kinachoendelea sasa. Kwa kuwa hawa wazee angalia umri wao na yapi wanayoyafanya, na Sheikh Adam ametufundisha mambo makubwa sana. Uzee wake yeye amemuomba Mwenyezi Mungu ajalie uwe ni mwisho mwema. Je, vipi mimi na wewe katika umri wetu uliobakia, umri ulionao, je, umeweka umri wenye mipango? Sheikh Suleiman, tuko na Babu Salaam Online TV hapa leo tukiwa katika ardhi yako hii ya Mauno. Wewe unazungumziaje hasa katika kipindi hichi ambacho tunangojea katika mfungo wa Ramadhani?
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Naam, mwezi huu ni mwezi wa Shaban. Ni mwezi ambao tumo kwenye maandalizi kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allah.
Kwani mwezi huu ni mwezi ambao wa kujiandaa vizuri, wa kufanya yale ambayo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale ambayo yenye kumridhisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifanya hivyo tutaingia tu kwa salama zaidi kwenye mwezi ambao alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Nukta ipo hapo. Mungu ametuletea mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ili watu wao wacha Mungu. Mwezi utakapokuja mwezi huu wa Ramadhan, inabidi watu tuwe na faida kubwa ya watu kuwa na ucha Mungu. Ucha Mungu ni kitu gani? Ucha Mungu ni kule kuyafanya yale mambo ambayo yuhibbu Allah, anayependa Mwenyezi Mungu, wa yarda, na anayeridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika ucha Mungu. Na huo ucha Mungu ni Allah yaraka maulaka haithu nahaka, asije akakuona mla wako pale ambako amekukataza, wa alla yafkiduka maulaka haithu amaraka, na asije akakukosa mla wako pale ambako amekuamrisha ufike. Hiyo ni moja katika alama za takwa. Takwa ni kuyatii yale ambayo Mungu aliyoamrisha na kuna kukatazika na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokataza. Mungu aliposema kwamba nimekufaradhisheni nyinyi funga kama nilivyofaradhisha wale waliokuwa kabla yenu nyinyi katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siri nini? La'allakum tattakuna, ili mpate kuwa nyinyi ni wacha Mungu. Somo ina siri kubwa zaidi. Watu unapatikana ucha Mungu, watu wakifunga somo vizuri kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Haya ni maneno ya Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema yote yule akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imana wa ihtisaba, yani kwa imani na kutarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu, husamehewa madhambi yale ambayo aliyoyatanguliza na yale ambayo aliyoacha nyuma. Angalia, haya ni utukufu tu wa mwezi huu ambao tunauelekea hapa mbele.
Wako ambao wanakutazama kwa sasa, ikiwa tuko katika ardhi yako ya Mauno, nini la kuambia sasa
watu wao wa kweli, wasio uongo, kama vile Mtume alivyotuambia kwamba wa alaikum bisidqi, jilazimisheni na ukweli, fa inna sidqa, hakika ukweli yahdi ila albirri, unamuongoza mtu kwenye wema, ukweli.
wao wa kweli, ila albirri, ukweli,
Walbirru yahdi ila aljanna, na wema unampelekea mtu katika janna.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na akatutahadharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wa iyyakum wal kadhib, jilazimisheni na kuacha uongo, jitahadharisheni sana na uongo. Fa innal kadhba, hakika ya uongo, yahdi ila alfujur, unampelekea mtu kwenye uovu. Wal fujuru yahdi ila nar.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji, katika nukta ambayo Sheikh Wakata ameipiga hapa ni kwamba wewe je, ni mkweli?
Naam.
Na ukweli ambao kwa kweli, ukweli wenye ukweli ndani ya moyo wako umekupeleka wapi? Umepata mafanikio gani ya ukweli? Ukiwa mkweli, rafiki yangu mpenzi mtazamaji, utaneemeka, Mungu atakulipa, atakujalia, atakurekebishia. Lakini ukiwa muongo, hatima yake ni mashimoni, ama hatima yake ni kwenda katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Tuko na Sheikh wangu wakati ya Kingale, na tumalizie kidogo kwa dakika chache tulizobakia. Sheikh Mustafa bin Isa Wambuva, tuko katika ardhi hii ya Mauno, na hasa ikiwa mara yako ya kwanza kukutana Babu Salam katika maeneo haya, wewe unazungumziaje?
Alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama kwa hakika kwanza tumekuja kwenye mawaidha makubwa, mawaidha ambayo tulikuja ni mauti ya mmoja wetu. Tulikuja kuzika mama yetu hapa. Haya peke yake yatunufaishe kwa kuaudhika nayo.
Allahumma amin.
Lakini amesema maneno makubwa hapa na shekhe letu, shekhe wa kata ya Bumbuta, ametuambia maneno makubwa ambayo yamekusanya dini nzima.
Subhanallah, subhanallah.
Ukisimama katika ukweli na ukaacha uongo, wewe umekamilisha dini nzima.
Subhanallah.
Hakuna kitu ambacho utakuwa umeacha. Na katika hayo, katika faida, kwa sababu amezungumzia moja ya matukufu ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani ameandaa ofa maalum ya msamaha.
Subhanallah Na wale ambao wanakusikiliza wafahamu kwamba Mungu ameandaa ofa maalum.
Mwenyezi Mungu ameandaa ofa maalum kwa ajili ya utukufu wa mwezi wa Ramadhani.
Naam, naam.
Ofa aliyoiandaa Mwenyezi Mungu ni kusamehe waja wake madhambi yao yote, ila madhambi mawili ameainisha Mwenyezi Mungu hatakuwa tayari kuyasamehe watu wasipofuata utaratibu wao.
Subhanallah.
Ashirku billah ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumfanya Mwenyezi Mungu ana ushirika juu ya uungu. Mwenyezi Mungu anasema dhambi hii hataweza kusamehe.
Subhanallah.
Lakini pia na watu ambao waliokata udugu, watu waliokata udugu, watu walio na uadui, watu waliogombana, wakiwa hawajawa tayari kufuta uadui wao, hawa watu wawili Mwenyezi Mungu hawasamehi.
Kwa hapo Sheikh Mustafa, kwamba unachokizungumza kwamba Mwenyezi Mungu ametoa ofa, mambo yote isipokuwa mambo mawili.
Mambo mawili.
Mambo mawili.
Naam.
Jambo la katika mmoja katika mambo mawili umetuambia hapa ni qatu rahmi, mwenye kukata undugu.
Sahihi.
Sasa leo kumbe kuna watu leo wanafunga swaumu Sheikh. Watu wanafunga swaumu lakini hawazungumzi, na kila ukiwaambia wanasema kila mmoja afahamu.
Na kwa hakika nikwambie ndugu yangu Muislamu, anayefunga akiwa hajaweza kusamehe, jawabu ni kwamba hana funga.
Naam. Subhanallah. Kwa hiyo mwanake ni kobe la mchana.
Yaani unaweza ukapata majibu, mimi sijafanikiwa kufunga na kupata matukufu ya somo Ramadhani kwa kutazama tu, je, mimi na kati yangu mimi na fulani kulikuwa na magomvi, yawe ya kweli au yasiyo ya kweli. Je, yamekwisha? Kama hayajakwisha, yamekwishaje? Vipi hayakwisha? Mimi kwa upande wangu sijasamehe, au mimi nimesamehe, yeye ndo hajasamehe. Basi yule ambaye hajasamehe ni juu yake. Wewe ambaye umekusudia kusamehe, tayari una nafasi ya kusamehewa.
Allahu Akbar.
Na utaona kwamba ni madhara yaliyokuwa makubwa sana.
Ndio.
Tuko katika mwezi wa Shaaban na ndio unaokaribisha mwezi wa Ramadhani.
Taban.
Maelekezo ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatuambia katika ile nisfu Shaaban ndio siku hiyo kuna hiyo ofa maalum.
Okay.
Ndio siku Mwenyezi Mungu anaweka masjala maalum, yani yale madaftari ya waja wake wote ulimwenguni yanakusanywa. Mungu anafanya hesabu yake maalum.
Tayeb.
Watu tunakusanywa madaftari yetu yote ya matendo tuliyofanya mwaka mzima. Mwenyezi Mungu anatupa madaftari mapya ni ile siku ya nisfu Shaaban.
Allahu Akbar, la ilaha illallah.
Kwa hiyo katika siku ambayo watu watahadhari sana, usikubali kuanza siku ile kitabu chako kikiwa na maandishi ambayo sio mazuri.
Allahu Akbar.
Lazimiana uanze kwa kheri, na haipatikani wakati ule, ila ni ule wakati wa kuzama jua, magharibi inapoingia, kwa sababu tarehe imeshapinduka pale, inaanza kuhesabika. Ukichelewa pale, wewe umepishana na kheri.
Maana
Maana yake kama utakuwa umeanza vibaya, ni bishara wewe mwaka wako utakuwa ni mbaya katika mambo yako yote.
Maana yake kwamba ninachokikusudia hapa ni kwamba ni usiku wa mwezi 15.
Usiku wa mwezi 15.
Mwezi 15.
Ndio utaona hata maneno aliyosema Sheikh kuhusiana na ukweli. Ukilazimiana na ukweli katika biashara, ukilazimiana na ukweli katika kazi uliyoajiriwa, ukilazimiana na ukweli kwenye familia, ukilazimiana na ukweli kwenye ujirani, wewe bishara, wewe umefungua milango ya riziki. Riziki yako itakuwa nyepesi, riziki zako zitakuja kwa njia za halali, wewe hautakumbwa na bishara ya mambo mabaya.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri hapa. Naamini sasa umepata elimu kubwa ambayo inaendelea hapa katika vinywa vya wazee wetu. Kwanza umepata somo kubwa.
Juu ya umri wa wazee wetu, namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia, lakini na wao wamekuwa na himma ya kuipenda dini yao na Qur'ani yao. Tumesikiza maneno hapa, lakini vile vile tuwashukuru viongozi wangu wa kata, kwa kweli mmeyazungumza maneno magumu, maneno mazito. Kama mtu hajaelewa haya mnayozungumza, sijui jamaa zangu kama wataelewa. Na hapa tumeelewa mambo ya somo, mambo mengi sana. Bwana, niweze kufikia tamati. Ni mimi ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.